Mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameshaathiri zile nguzo kuu nne zinazotengeneza hali ya hewa nzuri, yani zile tabaka, yale matabaka makuu manne: tabaka la hewa la juu atmosphere, tabaka la chini la viumbe hai, miti kama tunavyoiona biosphere, tabaka la maji, maji ya chemichemi, ya bahari, ya maziwa, ya mito, hydrosphere, na tabaka la miamba, madini na kadhalika. Changamoto hii ambayo ni namba moja duniani kote inasababishwa na shughuli za kibinadamu. Wanyama hawaharibu mazingira kama binadamu. Wanadamu kwa njia ya viwanda, vyombo vya uchukuzi, vya angani, majini, njia kavu, tumekuwa waharibifu namba moja wa matabaka hayo, na wanasema kwamba tutahitaji sasa hivi sayari nyingine 6-7 ili tuweze kukidhi mahitaji yetu. Tatizo la mabadiliko ya tabia nchi linaonekana hata hapa Kilimanjaro na Tanzania kwa sasa hivi na kwa Afrika Mashariki. Kuna mvua zisizokuwa na mpangilio na kitaalamu zinafahamika kama El Nino. Lakini baada ya mvua hizi tutarajie ukame usiokuwa na maelezo, ukame usiokuwa na mpangilio, inaitwa La Nina, kipindi kirefu cha ukame. Na yote haya yanaathiri kwanza uchumi wa mwanadamu, uchumi wangu na wa kwako, lakini afya, lakini uhai. Tunaona kuna watu hata leo kuna watu wanazikwa walichukuliwa na mafuriko. Kuna watu kipindi cha ukame wanakufa kwa njaa. Kuna watu wamechukua mikopo wanashindwa kuirudisha kwa vile kilimo, ufugaji vimeathirika.
2023 tulipanda miti 7,000 ambayo ni wilaya Hai na wilaya ya Siha. Lakini pia tulishirikiana na TFS kama kutusapoti kwenye swala la miti. Sisi tulikuwa kazi yetu ni kutoa elimu ya mazingira na utunzaji wa hiyo miti. Lakini kwa mwaka huu 2024 tumepanga kupanda miti 50,000 ambapo kuna wadau tayari wameshaonyesha ushirikiano wa kutupatia miti kadiri tunavyohitaji, kazi yetu sisi ni kuipanda. Na kwa leo tumezindua shule ya Mawenzi Sekondari kwa miti 200.
Kwa majina naitwa Glory Pasco John, ni mwanafunzi wa Chuo cha Viwanda vya Misitu Fiti na pia ni rais wa Chuo cha Viwanda vya Misitu Fiti. Sisi siku ya leo tumekuja shule ya Mawenzi kwa ajili ya kutoa hamasa zaidi katika upandaji wa miti. Kwa nini tumesukuma kufanya hivi? Kwa sababu tumeona kwamba ni uharibifu mwingi sana au matatizo mengi sana sasa hivi tunajitokeza kwenye swala la ukataji wa miti. Tunapata kesi nyingi sana, tunapata matatizo au changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo sisi tukiwa kama taasisi mojawapo ambayo tunazuia hilo swala, kwa sababu sisi tunasoma masuala ya forest, kwa hiyo ukizungumzia forest pia na utunzaji wake. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Fiti ya Forest Industry pamoja na wanachuo, tukaja sisi tukaamua na sisi tuwe washiriki katika hili swala kwa ajili ya kuweza kutoa hamasa katika shule mbalimbali juu ya kuzuia na kupambana na hili swala au hili janga ambalo lipo mbele yetu la ukataji wa miti ovyo.
Maembe. Changamoto tulionayo na nyie mnaamini mshakuwa wanafunzi. Ukimpa mwanafunzi mti wa matunda, kwanza ile tunda likionyesha tu kama linataka kuzaa, kabla halijakomaa walisha lila. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, hata tukiwa nayo, unless kumekuwa na angalizo kubwa sana, bado tunaweza tusiweze kuvuna hayo matunda. Wanafunzi maembe kabla hayajakomaa wanayaengua, wanaenda kuweka bwenini, wanaweza.